Ni mwendelezo wa habari za kimataifa ambapo rais wa Marekani Joe Biden amewasilisha mpango wake wa kuomba msaada zaidi wa kifedha bungeni na umma wa Marekani ili kuiunga mkono Israeli na Ukraini, akisema ushindi wa nchi hizo mbili ni muhimu kwa Washington. Katika hotuba yake ya nadra kwenye ofisi ya rais maarufu kama Oval Room, Biden amesema ikiwa alichokiita uchokozi wa kimataifa kitaruhusiwa kuendelea, basi kuna hatari ya migogoro na machafuko kuweza kuenea katika sehemu nyingine za ulimwengu. Biden amelifananisha kundi la Hamas na Putin akisema kuwa wanawakilisha vitisho tofauti, lakini wanafanana kwa azma ya kuangamiza taifa jirani la kidemokrasia. Aidha, rais huyo amesisitiza kwamba ushindi wa Israeli na Ukraini katika vita vyao ni swala lenye umuhimu mkubwa kwa usalama wa Washington. Kupitia ripoti mbalimbali ikiwemo ya DW imebainisha kwamba hii leo Biden atawasilisha ombi la dola bilioni 100 za ufadhili wa dharura, ambapo katika sehemu kubwa ya ufadhili huo itaelekezwa katika vita vya Ukraine. Fedha nyingine ni kwa ajili ya Israeli pamoja na ulinzi katika eneo la Indo-Pacific. Hata hivyo, Israeli imeendeleza mashambulizi ya angani kuelekea ukanda huo wa Gaza, huku waziri wa ulinzi wa Israeli Yoav Gallant akiviamuru vikosi vya nchi hiyo vilivyoko mpakani kujitayarisha kwa ajili ya mashambulizi ya ardhini. Akizungumza na wanajeshi wa Israeli, Gallant amedai hivi karibuni wataweza kuiona Gaza kutokea ndani. Mashambulizi hayo ya angani mapema siku ya Alhamis yalielekezwa katika maeneo yote ya Gaza, ikiwemo maeneo ya kusini ambayo Israeli iliyatangaza kuwa salama. Zaidi ya Wapalestina milioni 1 ambao ni takribani nusu ya wakazi wa Gaza wameyakimbia makazi yao kaskazini mwa mji huo baada ya Israeli kuwataka waondoke. Kwa upande wa Wizara ya Afya inayoendeshwa na kundi la Hamas, katika taarifa yake imedai kwamba Wapalestina wapatao 3785 wameuawa na wengine karibu 12,500 wamejeruhiwa. Zaidi ya Waisraeli 1400 wameuawa katika shambulio la Hamas la Oktoba 7. Misri inajiandaa kuruhusu misaada kupitia kivuko cha mpaka wake na Gaza, huku usafirishaji wa kwanza ukitarajiwa leo mapema Ijumaa. Kivuko hicho cha Rafah hakijafanya kazi tangu kuanza kwa vita. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehimiza ufikiaji wa haraka na usiozuiliwa wa misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza uliozingirwa, wakati Israeli ikiendeleza mashambulizi yake dhidi ya Hamas. Mimi naitwa Mika Naba na hizi ni habari za kimataifa.